Twende kwa hao majaji tuwaambie wajaji ukweli kwamba hii ilikuwa mieleka ya kisiasa.
Wiki kadhaa baada ya kupasua mbarika kuhusiana na kile alikitaja kashfa ya vyama vikuu vya kisiasa mnamo mwaka 2008 kuwalipa watu kutoa ushahidi wa kughushi mbele ya kamati za Kriegler na Waki, hali ambayo ilielekea kufikishwa kwa Wakenya 6 katika mahakama ya ICC. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria sasa anasisitiza kwamba anachokisema ni ukweli mtupu na ni muhimu kwa Wakenya kujua yaliyojiri.
We approach those commissions as PNU and as ODM to win political points. That's all we are saying. And in so doing, both parties went into the business of defending their positions.
Japo muda umepita tangu tukio hilo kufanyika, Kuria anasisitiza kwamba alizungumza haya mnamo mwaka 2011, ila hakuna aliyechukulia kama jambo la muhimu suala hili. Na waliolipwa anadai kuwa ni wengi, ila wanaomjia akilini kwa sasa ni watu watano.
Yeah? I've never been in touch with them. I don't know what happened to them. Kuna wengi ambao sikumbuki, lakini kuna wale naweza kumbuka kwa sababu fulani. Kwa mfano, kuna jamaa moja nikampea pesa, nikamtafutia hoteli alale. Akakataa kulala hapo, ndio asave hiyo 2500 aende akae na ndugu yake Rongai. Unaweza kumsahau mtu kama huyo?
Badala ya kupiga siasa, Kuria anawataka viongozi kutoka mrengo wa CORD kufika katika makao makuu ya upelelezi DCI kutoa taarifa za ushahidi walionao ili Wakenya wapate fursa ya kujua ukweli.
If the Mr. Raila believes in what he's saying, and he's saying that even the NIS report, blah, blah, blah. You know, he was a co-principal of the coalition. And as a co-principal, he was entitled to intelligence briefs. So he had this for 8 years. It must be rotting in his desk. And now he's speaking now, which is never too late.
Kwa hivyo Raila pahali yuko ajue sisi kama wananchi wa Kenya tumemwambia hii maneno ya ICC yawache na hakuna kuandika taarifa. Kama Ruto alikuwa na Raila, wale watu wameweza kumsungizia na kumfanyia maovu ni wale wako na yeye sasa. Kwa hivyo wao ni lugha moja, ni timu moja, waende na shida zao. ICC wapi wataenda wamalizie shida zao.
Huku akijiandaa kukutana na mawakili kutoka mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC, Kuria anasisitiza kuwa hatokoma hadi pale ukweli utakapojidhihirisha wazi, kwani sasa anataka kutoa ushahidi kusaidia upande wa utetezi wa naibu rais na mwanahabari Arap Sang. Lakini je, kujitokeza kwake sasa hakutaligawanya taifa kwa mara nyingine?
I don't get evidence of this polarizing the country from talking to the people. Maybe it's polarizing the leaders. But in terms of wananchi, wananchi want closure on this issue once and for all.
Nafsi yangu inanipa msukumo kuwaeleza Wakenya haswa ukweli uliotokea kabla, wakati na baada ya machafuko yaliyotokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, na wala kujitokeza kwangu sasa kuhusiana na kesi za ICC sio propaganda za kisiasa. Ni matamshi ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ambaye aliweza kufika hapa katika makao makuu ya CID kuweza kutoa taarifa. Leila Mohamed, QTV, Nairobi.